Afrika, Tanzania ikiwa inawakilishwa na Yanga kwenye upande wa kombe hilo, draw ambayo Yanga amepatikana mpinzani wake wa kwenda kukutana naye kwenye hatua hiyo. Rauzinho, inakuwaje bro?
Naam. Ah, bana fresh kama kawaida. Safi kabisa.
Poa kabisa sasa.
Yeah.
Yanga kwenye robo finali tumeshamjua mtu ambaye anaenda kukutana naye. Kila ukiangalia Yanga na mtani wake na mpinzani wake, kuna dalili zozote unaziona kwenye Yanga kuvuka kuelekea nusu finali?
Yeah. Na Yanga ilionekana kabisa kupangiwa na timu ambayo ni giant sana katika mashindano hayo. Na ukiangalia ile timu kutoka na yale mashindano ambayo yanayochezeka ya CAF Champions League ni timu ambayo ina uzoefu mwingi, na ukiangalia katika nyakati nyingi sana zile timu huwa zinashiriki katika makundi katika michuano ile. Na ukiangalia katika sekta za hatua ya makundi sometimes mpaka robo finali inafika. Kwa hiyo kwa timu ile ni timu giant na ni timu kubwa, na kwa kuangalia tu kwenye karata yangu Yanga wajitahidi sana na wanatakiwa watumie sana matokeo ya uwanja wa nyumbani, ikibidi waweze sana kushinda magoli mengi, kwa sababu ni timu yenye ushindani, na ukiangalia ukienda kwenye uwanja wao wa nyumbani ni timu ambayo ina mashabiki na inaamshaamsha, la lolote linaweza kutokea. Kwa mfano ukiangalia katika group stage kabla ya kuvuka, timu ya Al Hilali ilienda kufa bao 3 na Al Ahly kule. Watu hawakutegemea, walijua kabisa Al Hilali atashinda. Lakini kwa hiyo wanachotakiwa Yanga wao waangalie sana ni kwamba mechi ya nini, ile mechi ambayo wanaoicheza nyumbani, kibahati nzuri kwa sababu wao ukiangalia katika group stage wameshika nafasi ya kwanza na wanaanza ugenini. Kwa hiyo ni advantage moja kubwa. Kwa hiyo mechi ya kwanza ndio wao watakiwa wamalize, na wakibidi waweze kushinda goli si chini ya 2, watajiweka kwenye nafasi nzuri. Wakija nyumbani, najua uwanja wa Taifa hapa sasa hivi mko na mshamsha, wanaweza kufaulu na kupita kwenye stage ya kwenda nusu finali.
Kila ukikiangalia kikosi cha Yanga kwenye robo finali, tumeona kwenye makundi wameweza kuongoza kundi lao kwenye robo finali. Unaona Yanga kuna kuvuka. Kila ukiangalia kikosi chao, lakini pia kwenye benchi la ufundi umezungumzia mashabiki, vile ambavyo Yanga unawatazama kwa jicho lako, unaona Yanga wana hali ya kwenda kuvuka kuingia nusu finali.
This time Yanga wamejipanga. Ukiangalia kwenye squad yao Yanga wako vizuri sana, na ukiangalia katika squad yao ile ni inafanya rotation kubwa, na ukiangalia kila mchezaji anapopata nafasi anaitumia vyema. Kwa hiyo sina wasiwasi na Yanga kwa sababu ni na hiyo timu ambayo walipangiwa nayo ni timu giant na ni timu kubwa, nayo pia ina ushindani, ina wachezaji wazuri na wenye experience. Lakini kwa Yanga sasa hivi wameshapata motisha na experience kidogo, na haya mashindano washaanza kuwaingia, na imani wakitumia vizuri nafasi ile ambayo watakaoitumia mechi ya kwanza, na imani watafanya vizuri. Then wakija huku, kwa sababu ile nguvu ya wachezaji kutokana matokeo wanayoyapata ni matokeo chanya na matokeo mazuri ambayo yanawafanya wao wapate morali. Kwa hiyo na imani Yanga wakichanga karata nzuri wanaweza kupata hatua kwenda nusu finali, lakini si kirahisi, ni ngumu zaidi, ila watumie tu umakini sana, kwa sababu ni timu hatari sana waliopangiwa nayo.
Kabla ya robo finali kupatikana mpinzani wa Yanga, wacha tuone zile timu ambazo Yanga alikuwa na nafasi kubwa kukutana nazo, kwa timu kama US Alger ya Algeria, lakini pia bila kuwasahau Pyramid ya Misri, moja kati ya timu ngumu pia kutoka Misri, lakini pia timu kubwa ambazo tayari wameshalichukua kombe hili mara kadhaa la shirikisho, lakini bila kusahau Rivers United, timu ambayo walishawahi kumsumbua Yanga, kumtoa Yanga kama unakumbuka kwenye Champions League mwaka juzi wamesha kumtoa.
Yeah, hatua ya makundi.
Kila ulivyokuwa ukiangalia zile timu, kitu gani ambacho kwa unakifikiria kwa haraka haraka kwa hizo timu tatu?
Kitu ambacho nilikifikiria kwa haraka haraka kutokana na timu kama Pyramids. Pyramids tunajua kwamba ni timu ya Waarabu, na Waarabu huwa katika mashindano hayo ni watu ambao wana uzoefu sana. Ukiangalia timu kama Pyramids ni timu ambayo ni nzuri, na ukiangalia ishawahi kukutana hata na Azam FC ikawagaragaza, na ukiangalia ni timu ambayo wana wachezaji ambao wana experience na wako professional zaidi. Kwa hiyo kwa timu kama ile ingekutana na Yanga ingekuwa kidogo kungekuwa na utofauti.
Kidogo na kungekuwa na hali ambayo inaweza kuleta experience zaidi na wangejifunza kitu kikubwa zaidi. Lakini pia katika upande wa River United, River United nayo ni timu ambayo walishakutana na Yanga na nakumbuka katika mechi hapa nyumbani walidraw mechi ya kula kashinda goli moja na walilalamika sana kutokana na figisu. Nadhani Yanga walikuwa na hasira sana kulipiza kisasi na mechi ingekuwa ni bora zaidi na ni ngumu. Na ukiangalia pia kwa upande wa timu ya Algeria na ukiangalia katika trending ya soka la barani Afrika, Algeria ni wako kwenye top sana. Ukiangalia wana wachezaji ambao wako vizuri na timu yao ya taifa ukiangalia pia ni timu nzuri. Kwa hiyo hata kwenye ligi yao pia iko kwenye nini? Kwenye viwango vizuri sana vya kimataifa. Kwa hiyo hapo ingekuwa pia ni mechi nzuri na mechi ambayo ingewapa sana ushindani Yanga. Kwa hiyo yani katika hatua hii na naweza nikasema ni hatua moja ngumu sana kwa upande wa Yanga na wachange karata zao vizuri sana. Wakichanga karata na imani, wakitumia nafasi za huko ugenini watashinda, lakini huko ugenini wakiruhusu mabao mingi mimi naona nafasi itakuwa ni ngumu sana kwenda nusu finali. Na ukiangalia hata kipindi kile mtani wake Simba alikuwa anafeli sana kuingia nusu finali kutokana na mechi ya kwanza itumii vizuri na unakuta mechi ya kwanza anafungwa au ana draw, na akija akienda ugenini unakuta anapata wakati mgumu. Kwa hiyo nachotaka tu kusema kwamba Young Africa wakienda ugenini wachange karata yao vizuri, watumie nafasi ili wakirudi nyumbani wamalize kazi.
Wengi walikuwa wanaipa nafasi kubwa Yanga ya kufika mbele zaidi, kwa sababu baada ya kuingia kwenye hatua hii ya robo fainali na zile timu ambazo zilikuwa zinaonyeshwa pale ambazo zitakutana na Yanga, wengi wanakuambia kwamba Yanga wanaipa nafasi kubwa ya kuingia nusu fainali kutokana na morali ambayo wako nayo, ahari ya wachezaji, Hira Uzinho kujiamini sana kwa Yanga kama ambavyo mashabiki wao wanaona inaweza kuwa tatizo mbele ya safari.
Naweza nikasema kitu kimoja. The way Yanga na mashabiki wao wanavyotia morali na the way timu za wenzetu ziko hivyo hivyo the same. Na ukiangalia Yanga ndo katika kipindi cha miaka mingi, karibia miaka takriban miaka 24 hakuweza kupita makundi kwenda robo finali. Kwa hiyo kwa upande mwingine kule kwa timu zetu za wapinzani ni jambo moja kwamba wao nao pia wamejipanga. Na ukiangalia timu zile, ukiangalia timu zote ulizozitaja ni timu ambazo zina uzoefu na kila mwaka unazikuta katika group stage, either ziki qualified zinaenda nini robo finali. Na huwa Yanga wana usubutu na uchachu sana wa kufika katika maendeleo, kufika nusu finali. Kwa hiyo wasichukulie kirahisi rahisi, kwa sababu kuna kitu kimoja naweza nikasema, ukiona timu imevuka kwenda hatua ya robo finali, hapa kuna timu mbovu. Timu zote ziko vizuri na zote wanatumia nafasi nzuri, na ukiangalia katika pointi ni timu ambazo pointi zao ziko juu, aidha ziko chini, wamepishana kimagoli au kipointi moja. Kwa hiyo wao wasichukulie kwamba sisi tumeongoza kundi tukakutana na mtu ambao nafasi ya pili na wakachukulia kwamba mimi naenda kushinda. Mpira wa mchezo always ni 90 minutes. Dakika 90 zinaweza kuamua kwamba wewe ni unaweza kupita au kuto kupita. Kwa hiyo wanachotakiwa Yanga wao wacheze kwa tahadhari, wacheze kwa discipline kama walicheza nao na imani wanaweza kufika mbele.
Unaona rekodi mpya kwenda kutengenezwa na Yanga kwenye michuano hiyo kufika fainali kwa mara
Kwenda kwenye quarter final. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwanza wameweka rekodi kuongoza kundi kuingia, kwa sababu wana muda mwingi wa kucheza kwenye haya mashindano, alafu wameweza kumudu kwenda kuongoza kundi kutoka underdogs mpaka kwenda kuongoza kundi na kuingia katika kupata pointi kubwa na kwenda. Hiyo ni moja wapo ya hatua kubwa. Na hatua nyingine ni kwamba wakienda kupiga kwamba hiyo mechi ambao walipangiwa na hiyo timu kwenda kwenye hatua ya robo finali, wakiweza kumudu na wakicheza kwa discipline wakaweza kushinda kwenda nusu finali, hiyo moja pia ni moja ya hatua kubwa nyingine ambao watakaopiga nini Yanga. Na wakichanga karata yao vizuri wakaenda semi final mpaka final, ni Makubwa sana katika soka letu la Tanzania itakuwa limeonyeshwa, kwa sababu ni miaka mingi sana alijatokea hivyo. Ukiangalia kwenye miaka ya nyuma, kipindi wakina Kibadeni walifika nini hatua ya fainali, wakacheza kombe la shirikisho, lakini hatukubahatika kupata lile kombe, lakini tulijitutumua. Lakini kwa timu kama Yanga wakifika fainali wataonyesha mapinduzi makubwa sana.
Wataonyesha mapinduzi makubwa sana kwa timu kama Yanga endapo wakifika fainali. Neno moja la mwisho unaweza kuwapa wananchi kuelekea robo fainali hiyo ya Yanga.
Neno moja la mwisho kuwapa wa mashabiki wa Yanga na management ya Yanga, wanachotakiwa ni kuwa wasiwe na nini na ile ule uhari wa kutaka kitu, kwa sababu watakuwa na kile kitu ambacho wanataka tufike hatua fulani ili wenzetu fulani watuone tumefika stage fulani. Wanachotakiwa wacheze kwa discipline kama wanavyocheza katika group stage, na wakafanikiwa kuongoza kundi, na waweze pia kutumia nafasi kwa sababu wanaanza ugenini, hiyo ni moja advantage. Na ukiwa unaanza ugenini unatakiwa utumie nafasi kule. Endapo ukipata hata goli moja kwako ni advantage. Ukija nyumbani, najua uwanja wa nyumbani na ile full of nini fans na mashabiki ambao wako kwenye uwanja wako watakupa morali, unaweza kushinda, au hata ukidraw wewe kule una advantage ya goli moja. Kwa hiyo wao wasitetereke, watumie nafasi vizuri na kwa kipindi hichi na waweze kusoma sana mpinzani wao ambao waliopangiwa naye.
Waweze kusoma sana mpinzani wao waliopangiwa nao. Ni maneno ya Lauzinho ametoka kuzungumza nao baada ya draw kupangwa. Yanga anakutana na nani? Umetoka kusikia, unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante. Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, tumeona draw yao na tumemfahamu mpinzani wao ambao wanaenda kukutana naye kwenye hatua ya robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League. Mnyama Simba, Lauzinho,
Ya, naam.
shughuli umeiona?
Shughuli nimeiona na shughuli ni pevu kweli kweli. Na ukiangalia kipindi hichi ni kipindi ambacho kwa timu ya Simba ni kipindi ambacho tuseme ni kibaya, kwa sababu katika uongozi kidogo kulitetereka, na ukiangalia timu ambayo kuna sintofahamu kidogo na mashabiki kidogo kutengana, lakini hilo jambo hilo lisiweke pressure katika nafasi ya kwenda kuwania kwenda nusu finali, kwa sababu ambition ya Simba ni kufika nusu finali. Hii nini semi final, nini quarter final, hii ni kitu ambacho cha kawaida. Na ukiangalia kipindi miaka yote ambayo Simba anashiriki kombe lile, hatua hiyo anaifika bila shida. Kwa hiyo mtiti na tabu inakuwa ni hapa ambapo kwenda nini semi final. Na ukiangalia timu aliyopangiwa na Simba ni timu ambayo ni giant na ni timu ambayo ni timu ambayo iko wana professional players na ni timu ambayo ina experience na ukiangalia ni timu ambayo namba moja katika kundi lake. Tuseme mechi itakuwa ni ngumu zaidi na ninachoomba sana kwa sababu mechi hiyo lazima tu Simba ataanzia nyumbani na tutumie watu utumie sana uwanja wa nyumbani ili kupata matokeo mazuri ili wakienda ugenini waweze kushinda.
Wengi hawana imani na Simba Sports Club kwenye robo fainali kutokana na matokeo, lakini pia performance ambayo ilikuwa inaonyeshana kwenye michezo ya kwanza ya makundi, lakini pia hata michezo ambayo ilikuwa inaonyesha kwenye hatua ya mzunguko, yani mtoano nazungumzia. Simba hii ambayo imeshika nafasi ya pili kwenye kundi lake, lakini pia mchezo wa mwisho amefungwa mabao 3-1 kule na Raja Casablanca. Wengi wanaamini ya kwamba Simba safari yake itakuwa imeishia hapo kwenye robo fainali. Hii unaionaje?
Kwanza ni warekebishe watu kwa sababu ni warudishe kwa nipige backup kidogo. Timu ya Al Ahly. Nakumbuka timu ya Al Ahly ilikuwa na kundi moja na Simba. Katika kundi lile Simba aliongoza kwa pointi 13. Ama sikosei, Al Ahly alikuwa na pointi 11, kitu kama hicho. Kundi lile liliongozwa na Simba, lakini matokeo yake Al Ahly ambayo ilikuwa inabezwa ikaja kuchukua kombe. Ilicheza fainali na Kaizer Chiefs na wakaenda wakachukua kombe, na hiyo hiyo Kaizer Chiefs ilicheza na ni quarter final na Simba na kishughuli ilikuja kuyaiona ambao Simba hiyo ilikuwa inabezwa kipindi hicho. Kwa hiyo tusiweke nadharia kwamba Simba ilikuwa ni mbovu. Ile ni group stage. Group stage unachotakiwa uvune alama ambazo zinaweza kukupitisha wewe kwenda quarter final.
Na Simba walikifanya kitu hicho. Na ukiangalia Raja Casablanca na ni timu ambayo imewekeza na ni timu ambayo ni giant na ni timu ambayo ni kubwa, na ukiangalia hata kwenye viwango vyao Morocco ni viwango vyao ni vikubwa sana katika nini, hata kombe la dunia yenyewe imedhihirisha kwamba soka lao liko juu. Hicho kitu kisiwe ni kwamba ni pointi ambayo kutufanya sisi tusiweze kusonga mbele. Simba ni timu ambayo watu wanaibeza, lakini watakuja kuona matokeo baadaye, watakuja kuona, watakuja kushangazwa na Simba hii ambayo watu wanaibeza. Simba hiyo ambayo watu wanaibeza ni Simba ambayo imeweza kuvuna alama 9 na ambayo leo imewafikisha nini robo finali. Watu walipoona ile draw ya group stage zile ya Simba, watu walidhani kwamba Simba hawezi kutoboa katika lile kundi, hatimaye alitoboa na kaenda robo finali. Kwa hiyo tu ninachotaka kusema, Simba amepangiwa ni timu na amepangiwa na timu ni timu ya ni hiyo timu ambayo alipangiwa nayo ni Giant na ni timu kubwa na ni timu ambayo ni professional na ina wachezaji wakubwa, lakini hilo lisiwe ni sababu, kwa sababu ndani ya dakika 90 wanaume 11 wanamwaga jasho. Kwa hiyo Simba watajikamua, watajitutumua kwa sababu ambition yao ni kufika semi final. Hizi quarter final washacheza sana. Kwa hiyo tutegemee kuona Simba itakuja kubadilika na itakuja kufanya makubwa ili iweze kwenda nusu finali na itakuja kuwashangaza watu.
Kipindi unasikia Simba kamata nafasi ya pili kwenye kundi lake, watu wakatazama na wale ambao wamekamata nafasi za kwanza kwenye makundi yao. Nazungumzia kama Mamelodi Sundowns, lakini pia Wydad Casablanca pamoja na Esperance de Tunis. Kipindi unaziangalia hizo timu tatu, jicho lako lilikuwa linaona nini hapo kwa hizo timu tatu? Moja kati ya timu kubwa Afrika ambazo zina mafanikio makubwa kwenye soka la Afrika, tofauti na Simba.
Katika jicho langu, kwa sababu hizo timu zote ulizozitaja ni timu ambayo ni timu kubwa na ni timu uwekezaji wao ni mkubwa, especially Mamelodi Sundowns ni timu ambayo tajiri, ni timu ina wachezaji professional players. Ukiangalia hata kwenye market values ya wachezaji kwenye rate ya salary, ile salary scheme yao iko juu. Na ukiangalia the same Wydad Casablanca wa Morocco, wachezaji wao ni wakubwa na ni timu nzuri, na ukiangalia Esperance de Tunis ni timu ya Tunisia, the same hivyo hivyo kwa kimataifa pia ni katika soka lao wako juu. Lakini hiyo isiwe sababu, kwa sababu au wote uliowataja, na ukiangalia Simba alishafunga Waarabu sana wingi hapa ambao wenye majina wao, na ukiangalia Al Ahly ni timu ambayo pia katika uwekezaji ni kubwa na ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa, lakini alikufa hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo Kaizer Chiefs pia ni timu ambayo ilikuwa ni uwekezaji mkubwa, ilikufa pia kwa Mkapa. Kwa hiyo jicho langu mimi niliangalia katika either ni Mamelodi Sundowns kwamba angekuwa na Simba pia shughuli ingekuwa ni pevu na timu ya Simba ingejitutumua sana kupata matokeo, na ukiangalia angetakiwa sana atumie sana pale nini uwanja wa nyumbani wa Mkapa aweze kuifunga, lakini na pia si rahisi kwa sababu Mamelodi ukiangalia ni timu ambayo ni nzuri na ukija kwenye Wydad Casablanca ni timu ambayo ukiangalia imeongoza kundi na ni timu upinzani sana ya Raja Casablanca ambaye alikuwa naye katika kundi na pia angekuwa na Simba pia ingeleta ushindani mkubwa, na pia soka lingeonekana kuna utofauti fulani, na pia Simba wangetakiwa pia watumie nini ule uzoefu wao wale mashindano, kwa sababu sasa hivi siwezi nikasema kwamba Simba ana ule uoga kwamba kupangiwa na Esperance de Tunis, Simba labda ana uoga kupangiwa na Wydad Casablanca, Simba labda ana uoga kukutana labda na Mamelodi Sundowns. Hizo timu ameshakutana na timu zenye ufanano wa timu hizo. Kwa hiyo yeye anachotakiwa ajifunze, kwa sababu alishafanya makosa kwamba nyumbani sikupata matokeo mazuri. Ajifunze apate matokeo mazuri nyumbani, apate kupata pointi nini goli nyingi, ili akienda ugenini hata akipata goli kidogo au akifungwa goli kidogo kwake inambeba katika nini, katika kwenda kwenye stage nyingine ya semi final. Kwa hiyo kwangu mimi, ushauri wangu mimi ni kwamba Simba watumie sana nafasi katika uwanja wa nyumbani. Akienda ugenini yeye kama atapaki basi, kama atatafuta draw, kama atatafuta point nini pointi, na tuseme sio pointi ni goli, kwa sababu kule stage ile haina pointi. Ni kwamba home and away ukipigwa hiyo unaenda nje.
Nayo ni timu kama nilivyosema ni giant na ni timu kubwa na ni timu nzuri na ukiangalia katika CAF Champions League ni wote walioingia ni wababe na ukiangalia mashindano ni ya moto tofauti na ukiangalia katika mashindano ya shirikisho. Kama tulivyosema timu kama TP Mazembe ni timu ambayo kipindi hicho inachukua CAF Champions League, lakini ukiangalia kwenye kundi ambalo walipangwa na Yanga ambao watu walimuona ni underdog, akaweza kufanyaje kupigwa mechi nje nini home and away. Kwa hiyo huku kwenye CAF Champions League ni wote ni majiant. Ukishinda kwako unapigwa kwako, unaweza ukapigwa kwako na mtu ukampiga kwake. Kwa hiyo yani ni timu ambazo yani kupata matokeo, kujiaminisha kwamba kwako utapata matokeo ni ngumu. Kwa hiyo wao wanachotakiwa Simba watumie sana nafasi. Kama nyumbani nimepata nafasi nitumie, kama nyumbani sijapata nafasi ugenini nitumie.
Kila ukiangalia kwenye nafasi ya ulinzi ya Simba Sports Club imekuwa pia jambo ambalo linazungumzwa sana kwa sasa hivi. Beki Onyango anakuwa anazungumzwa sana kwa sasa hivi. Simba waingie vipi kwa mchezo huu wa robo finali kuhakikisha yale makosa ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye hatua ya makundi hayataonekana kwenye hatua ya robo finali?
Yeah, of course, Onyango ni